Nyuma anaumwa na siafu but siwezi msaidia. Na alisema kwa sababu yenye hawezi msaidia, anaweza saidiwa aende amtolee kitu inamuuma, ashout, ashikwe juu alikuwa anajaribu kukidnap huyo mtoto.
Oh.
Unaona Kenya yenye tuko sahii, yes, okay, we ni mtu mzuri, umeona huyo mtoto ukaenda ukamwambia yes, ni na hii, ukamwambia direction. But the next hiyo dakika kidogo unaweza pata wewe ndio umepatikana, wewe ndio ulionekana na huyo mtoto wa mwisho.
Okay, mi kitu nasema, hebu jiweke kwa issue, umepatana na mtoi, umelenga, in the name of, unaweza kuwa kwa shida, unaweza shikwa, si ndio? Ngori inaweza kuku nini, kuku, kwa side yako. But utafeel aje, umeona huyu mtoi, maybe unge help, unamwona kwa mtandao ama unamwona kwa TV, alikuwa kidnap, akauliwa, akatolewa vitu yenye haifai.
Val, mimi heri nione kwa TV kuliko nimsaidie niende kwa shida. Unaona hii Kenya yenye tuko, acha nikwambie, unaona hii Kenya yenye tuko saa hii. Yaani kila mtu, kila kitu saa hii hata ukifanya ni makosa. Umeet huyo mtoto umuongeleshe next time alionekana na nani wa mwisho, Val?
Haki.
Na mkienda kwa koti, obvious mtoto hata akiongea, yes, wanaweza mnini. But unaweza pata pia hiyo nini amenyamaza. Huyu mtu alikufanyia kitu aongei. Unamjua? Hapana, simjui. Ulikutana na sasa hapo utaanza kujisaidia aje?
Eh, hiyo ndio saa shida.
Mi kitu naona ni parents ndio wakwe responsible.
Wakwe responsible.
Ya juu unaweza pata saa 2 mtoto anatumwa kwa duka, aende alete kitu. Kama imeshafika usiku, jiende tu, aache kutuma mtoto.
Mm.
But hapo place unasema ukutane na mtoto kwa barabara uulize, we, hapa Nairobi you mind your own business, unachana na watoto wa wenyewe.
Mi.